Ndio nimesema heshimu watu hawa watatu kwa wanne: Mungu, mzazi wako, wazazi hawa wazazi waheshimu, makuhani wako, awe mwalimu wa kanisani, awe mwalimu wa msikitini, muheshimu sana, maana anaweza ongea lolote lile, na kwa sababu ni kiongozi mbinguni, anajulikana ni kiongozi, anaweza tamka neno ukasema, ah, sasa mbona nimerogwa? Waheshimu wale watu. Haleluya! Sasa wale ambao ukiona mtu ana magari yake, na yule mama hata yuko hapa, lakini sitamsimamisha. Bwana asifiwe sana. Ameniraukia asubuhi, anasema pasta, nashomesha nangu mpaka Pwani University. Angine hali naho mana magari manahirika magari ni atumarie manatala mapesa nyingi nyingi kila ziloni, lakini mimi naasha katochi mo nyumbani katochi kisha kimbola unaanza ubarikiwe, undabarikiwa namna yani undamba waloba, lakini kumbe uzaziloga uwe mwenye. Yani mama yako shomesha mpaka Pwani University, alafu fikara iya ahumire katochi mo nyumbani, unatarajia ubarikiwe. Sio kimbo lao unapiga magoti, Mulungu, Mulungu aonekana, Baba onekana, Yesu onekana, andaonekana. Mwambie mwenzako badilika kwanza. Mwambie Amen. Badilika kwanza, alafu utaona mambo yanakuwa mazuri. Bwana asifiwe sana. Mambo yanakuwa mema na kila kitu kinakuwa kizuri, ndio baraka zako zipatikane. Bwana asifiwe sana. Sasa ukitii hao watu hao, utii Mungu, utii wazazi, utii walimu wa dini, watii, waheshimu. Bwana asifiwe sana. Alafu sasa njoo niambie pasta, gaga gosini na gahenda, lakini bado sina kazi. Dakika hiyo na hiyo, Bwana asifiwe sana.